Subscribe Miujiza TV.
Leo Yanga unaona hapa kama wao sijafuzu hapa ilikuwa hatari. Unaona watu wangeattack sana, lakini unaona Chris Momea Dube nafasi nne za wazi, nne za wazi anakosa, ambazo mtu kama Jonathan Sowah hizo nafasi hakosi, mtu kama Sema Mwalimu hakosi hizo nafasi.
Sawa Dokta, leo wananchi wamejaza uwanja bwana, mambo yalikuwa ni mengi, mliwabeza sana, lakini tuzungumzie hii bure ambayo Young Africans waliondoka nayo na imewapa matokeo.
Mimi binafsi kama mdau wa soka siafiki mpira wa bure. Natamani mashabiki hawa ambao wamejaa leo hapa wa Yanga Afrika wageuke kuwa mtaji kwa klabu yao, waichangie klabu yao, watoe pesa kuilipa klabu ya Yanga ili isajili wachezaji wazuri, iboreshe kikosi, itoe bonus kwa wachezaji na ilipe mishahara. Fikiria leo watu hao wote wangelipa shilingi 5,000, maana yake Yanga ingepata pesa nyingi. Mimi binafsi sitamani kuona watu wanaendekeza vya bure. Ndugu yangu niko Yanga juzi nikamsikia anaomba paka pilau, anaomba supu, anaomba ubwabwa, mechi kisha GSM ampe paka pilau. Sio jambo jema. Kazi ya shabiki duniani ni kusapoti klabu yako kwa pesa. Maana yake ulipe kiingilio, klabu yako ipate mapato ya kuiendesha, kwa sababu sehemu ya gate collection ndio njia mojawapo ya mapato ya klabu yako. Kwa hiyo kupata mapato kupitia wanachama ndio kitu sahihi na mashabiki, lakini sio bure. Mimi si entertain bure, hiyo mwisho. Klabu kubwa kama Yanga kuingiza bure wa mashabiki ni aibu. Sifa za kuingiza bure mashabiki ni klabu ndogo kama Azam na Singida.
Dr. Mo, vipi kocha huyu umemuonaje?
Yes. Huyu kocha hawezi kusema ni mzuri kwa sababu hata mpira aliocheza leo sio mpira wa kuvutia. Leo Yanga ameshinda kwa uwezo binafsi wa wachezaji, maana wachezaji mmoja mmoja, sio collective factor au approach ya mwalimu. Ukiangalia hawa Silver Strikers pamoja na udogo wao waliokuwa nao leo, lakini waliweza kuwaprotect Yanga wasicheze mpira ambao wametarajia. Mashabiki wengi leo walifikiri Yanga atashinda bao 5 mpaka bao 7, lakini imekuwa vice versa is true. Ndio maana unaona dakika za mwisho hapa watu wameweza kuwa maki uwanjani. Maana hata mwalimu Abeda bado anahitaji muda kuizoea Yanga Afrika na wachezaji alionao ili aweze kuingia na mfumo mzuri ambao anaweza kupata matokeo mazuri zaidi ya haya.
Kesho wamepata kibonde bwana. Wamepata kibonde, wamejifunga goli 3. Mimi nilisikitika. Wewe timu inatoa usingizini unapiga goli 3. Ah, sio sawa.
Timu ya makundi unayo lakini
Timu ya makundi ndio hii. Timu imechangamka kama hii. Nani atatufunga sisi Afrika? Hakuna timu ya kutufunga Afrika. Labda angekuwa yule kocha mwenye pilau. Lakini pila hili, pila la Yanga Afrika hagusi mtu.
Ili pia tunahitaji.
Ili pila la Yanga Afrika, ili pila la wananchi ndio hili.
Ndio.
Pila misotojo. Hakuna timu inacheza mpira kama huu Afrika. Ni sisi tu.
Ndio. Tuachie, ameshatuachia tena.